HamisaMobetto yupo kule Moshi ambako VunjaBei naona wameenda huko wana shughuli yao. Kama unavyofahamu, wamekuwa wanatembelea mikoa mingi tofauti tofauti kwa ajili ya kutangaza maduka yao ya VunjaBei na vitu vingine kama hivyo. Sasa unafahamu tetesi ambazo zilikuwepo kwa muda mrefu sana kuhusiana na HamisaMobetto kwamba yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Fred VunjaBei. Tetesi ambazo kuna muda zikaja kidogo zikapoa kutokana na wao wenyewe pengine hakukuwa na vitu ambavyo vinaendelea kuonyesha wapo karibu vya waziwazi, au sio? Lakini sasa hivi tena inaonekana kwamba Hamisa amesafiri na Fred VunjaBei pamoja na timu yake kuelekea huko Moshi ambako wameenda kwa shughuli zao. Kama nilivyokueleza, wamekuwa na utaratibu wa kusafiri katika mikoa tofauti tofauti. Na hii imerudisha tena zile tetesi ambazo zilikuwepo kwamba Hamisa na Fred VunjaBei wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Vingi sana vilitokea hapo katikati ambavyo vilikuwa vinaashiria kabisa hawa wawili kwa namna moja ama nyingine wapo na mahusiano hayo. Lakini sio Hamisa wala VunjaBei ambaye amekubali kwenye interviews ambazo wamefanya kwamba wao ni wapenzi. Lakini kwa hiyo haya ni maneno tu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao kwamba Hamisa kwa kipindi hiki pia kusafiri na Fred VunjaBei kwenda mpaka huko Moshi na kuonekana kwamba yupo karibu naye na nini, inaendelea kuamsha zile hisia za kwamba wawili hawa pengine wapo kwenye ulimwengu wa kimahaba.
Kweli ukaribu wao unazidi kuwa mkubwa, tuseme ni mkubwa kwa sababu tumeona kwenye matukio mengi wakiwa pamoja, wakienjoy, lakini pia sasa hivi wako wote Moshi kwenye safari hiyo. Ni ukaribu juu ya ukaribu, so labda ni urafiki tu ambao upo, ukaribu, mambo ya kibiashara wanazungumza, unajua mwisho wa siku urafiki tu pengine au
Urafiki au sio? Anyway, hata kama wakipendana bwana, kwani kuna shida? Hamisa of course kwenye interview ya mwisho kama mnakumbuka nilifanya naye akaniambia kwamba yupo kwenye mahusiano ila hawezi kumweka wazi huyu mwanaume wake. So sidhani kama kuna mwanaume ambaye atakubali, kama sio VunjaBei ndo mtu wake, sidhani kama kuna mwanaume atakayekubali HamisaMobetto aendelee kusafiri kuwa karibu na Fred hivi, huku kuna tetesi ambazo zinaendelea kwenye mitandao zikidai kwamba wanatoka kimapenzi. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile sidhani kama kweli Hamisa angekuwa na mwanaume mwingine, sijui kama ingekuwa inawezekana kwa yeye ku ball, ku hang out na kina Freddy na vitu vingine kama hivyo, au sio bwana?
sema na mimi kidogo naanza kunipa wasiwasi, na inabidi nianze kuingia deep kidogo na mimi, kwa sababu unajua mara nyingi, kwa nini unajua mara nyingi watu wanapokuwa wanazungumza mtandaoni kwamba kuna hiki na hiki na hiki, alafu tena unakuta ukaribu unazidi kuwa mkubwa sana kidogo, unaona unaweza kuweka alama ya kuuliza hapo. Ukiangalia Hamisa ni mwanamke mrembo sana. Ni mwanamke mzuri. Kwa hiyo na Fred pia unafikiri ule ukaribu kidogo unaona unazidi kuwa mkubwa, labda inawezekana ikawa kuna mahusiano, lakini kwa upande wao hawajaamua kuweka wazi watu waelewe, kwa sababu ukaribu umezidi kuwa ukaribu sana, ulimbo kweli kweli yani.
Na unafahamu Hamisa kwa ilivyo kawaida sio mtu wa kuweka wazi watu wake ambao wanatoka nao kwenye masuala ya kimapenzi, lakini huwa inakuja kufahamika pale labda imekuja ni swala la ujauzito ambao kiukweli hauwezi kufichika, au sio? Na mwaka jana unakumbuka aliandika kwamba corona imeharibu ndoa yake isifungwe. So sijui kama ni Freddy basi tutaweza kufahamu siku za hivi karibuni, lakini so far kinachoendelea ni kwamba HamisaMobetto yupo na Fred VunjaBei huko Moshi, na hizo video ambazo amezitazama ni video ambazo yeye mwenyewe ameziweka kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story. Unaona mtazamo gani? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.